Hamisa Mobetto ameingia katika Instagram page yake na akaweza kupakia ujumbe ambao watu wengi sana wameutafsiri kwa namna tofauti tofauti, na wengi wakiamini kabisa kwamba ujumbe huo wa Hamisa Mobetto direct unaenda kwa baby baba wake. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, ambako watu wengi wamesema kwamba kwa nini Hamisa Mobetto huenda ikawa caption hii ambayo ameiweka inamuhusu msanii wa muziki Diamond Platnumz. Kwa nini wengi mnahisi hivyo? Hamisa aliandika, tulishajua nafasi zetu kwenye mioyo ya baadhi ya watu, kwa hiyo tunaishi kwenye mipaka walioamua kutuweka. Ndo akamaliza hivyo. Kwa hiyo ingawa hajaweka wazi kwamba ni nani ambaye alikuwa mlengwa wa hiyo caption, huo ujumbe ambao ameweka katika Instagram page yake baada ya kupakia picha yake moja nzuri sana. Ikumbuke ni siku kadhaa tu tangu kutokee kwa tetesi za Diamond Platnumz kutokuwa karibu na mtoto wa Hamisa Mobetto aitwaye Dylan ambaye anadhaniwa ni wake. Na mama pia alishawahi kuzungumza na kusema ni mtoto wa Diamond Platnumz. Unahisi huu ujumbe utakuwa unamhusu Diamond Platnumz au Hamisa aliandika tu kwa niaba ya watu wote? Yani it's like a dedication, ameamua kuwa mshauri. Unajua nowadays Hamisa Mobetto amekuwa bidada fulani hivi ambaye caption zake zinakuwa sometimes zina touch, sometimes unashindwa kuelewa why, kwa nini ameandika, kamlenga nani, unajua zile. Lakini wakati mwingine unaweza kuona it's like hey, takuwa tu ameandika, unajua yes. Sasa kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanasema kabisa kwamba Hamisa Mobetto anaweza ikawa anapitia mambo mengi sana magumu, tena sio madogo. Yani naweza kuti anapitia mambo mengi na magumu, sio madogo. Najua watu wengi wamekuwa wakimchukua Hamisa Mobetto, picha yake pamoja na mtoto wake, yani wanamkompea, wanamlinganisha, yani wanafanya vitu vingi kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, na deep down unagundua kabisa kwamba anaumia, anapitia changamoto sana, anapitia wakati mgumu. Ni hawezi tu kusema, yani hawezi sometimes kuweka wazi, lakini ni direct kabisa kwamba Hamisa anapitia wakati mgumu sana, anateseka, tena hateseki kidogo. Hamisa Mobetto anateseka sana, wala hateseki kidogo. Kwa hiyo tumeona mara kibao sana amekuwa hazungumzi wala hapendi hizo judgment ambazo zinaendelea, especially kuhusiana na nafasi ya mtoto wake na watoto wake. Huwaga likija swala la Hamisa Mobetto kumzungumzia mtoto au kuzungumzia watoto wake, yani Hamisa Mobetto anawakaga, atakagi huo utani kabisa. Mimi nimependa, I really like the situation. Mimi nimependa kabisa kwa sababu anafanya, kwanza anatunyima sisi ile namna ambayo sisi labda tungeamua kuanza kuzungumza kusema yes, alisema, alifunguka. Unajua wabongo shida yao, ukijibu tu kitu, hata ukijibu kwa uzuri watakutafutia tu ubaya. Ndo wabongo tulivyo, ndo sisi wa Tanzania. Lakini ukiangalia jinsi ambavyo hivi vitu vinaendelea, mambo yanayoendelea yanaweza kaja kuwa magumu. Watu wanasema hili bifu linalotengenezwa hapa linaweza likaja kuwa bifu zito ambalo litatikisa uhusiano wa watu wa karibu na Hamisa Mobetto. Na Hamisa wala hana shida, unajua Yani mimi Hamisa sijaona, unajua Yani mimi naweza nikasema Hamisa anajua kulea sana. Yani katika masingomaza wote Hamisa Mobetto anajua kulea. Tena anajua kulea ile mbaya. Na mtoto akija kuwa tajiri kuliko wale wengine sijui itakuwaje. Maana hata watu wamezungumza, wamekuja kucomment wanasema nyie, unajua mambo huwa yanapinduka. Sijui siku huyu mtoto akija kuwa tajiri kuliko hawa watoto wengine sijui itakuwaje. Sijui ataweka wapi sura zao. Yani kila mtu unajua zile perception, kila mtu anazungumza cha kwake. Lakini ndio hivyo, Hamisa Mobetto tunaamini, wengi tunaamini huo ujumbe umetumwa upande wa pili. Na kama ambavyo tumeona vitu ambavyo vinafanywa na mama yake na Diamond Platnumz, tukiwa tunamzungumzia Mama Dangote, vitu ambavyo anavifanya, watu wengi wanaamini kwamba it's like hey, ni kama vile kwa sababu ya hizo kelele zinazoendelea basi ni kama anatuma ujumbe upande wa pili. Lakini why? Yeye amezungumza, ametaka tu kuaddress, ametaka tu kuweka wazi, lakini sidhani kama kuna namna yoyote ile ambayo labda atakuwa amezungumza kwa ajili ya kumlenga fulani. Lakini huo ujumbe umezua utata.
Ujumbe wa Hamisa Mobetto kiukweli watu wengi wanaudiscuss, yani imekuwa ni topic. It's like, hey, why huo ujumbe wa nani? Why Hamisa kazungumza hivi? Unajua zile, yes, kila mtu anaongea na anauliza kwamba inakuwaje, kwa nini Hamisa amezungumza hivyo, kwa nini amekuja akaaddress akasema hayo yote, unaona eh? Kwa hiyo kila mtu anakuwa ana comment, ana comment, ana comment, lakini deep down utagundua kitu kimoja. Kwanza kabisa mimi kitu ambacho nimekuja kugundua, nimekuja kujua kabisa kwamba hata katika haya ambayo yanaendelea, the only person ambaye anaweza akasababisha yasiendelee ni yeye pekee, Hamisa. Na huwa mimi napenda kusema hivi kwa sababu ni ukweli kabisa. Mtu pekee ambaye anaweza akafanya hili lisiendelee, hii issue ikaisha, yani kila kitu kikawa fine, ni yeye mwenyewe. Yani it's like anaweza tu akaja public akasema tu kwamba jamani, mimi it's over, mimi sitaki mumzungumzie mwanangu, sitaki muulize maswali mengi kuhusu mwanangu, it's 1, 2 and 3. Baba labda tayari ni fulani, and in all that mimi sitaki kuzungumza pia zaidi. Unajua, yani yeye, mimi I believe the only person ambaye anaweza akafanya haya mambo yasiendelee, yaishe kabisa kabisa, ni Hamisa Mobetto, yeye peke yake, kwa sababu kila mmoja, na ndo maana hata watu wengine ambao huwa wanazungumza, watu wa pembeni, watu wa karibu karibu, wengi huwa wanasema the only person, mtu pekee anayemjua baba wa mtoto ni mama. Na ni kweli, mimi sijaona kama ni wrong, no, ni kweli. Siku zote mama ndiye anajua, yani only mama ndiye ambaye anajua kwamba je, huyu ndiye baba yake fulani ama sio, na kama sio baba yake ni nani? Ni fulani, huyu ndio baba. Sasa kama ndiye, na yeye tayari Hamisa alishazungumza, alishasema jamani kwamba baba ni fulani. Sasa nyie wengine wakina fulani mnataka nani tena hawe baba? Ni kitu ambacho hakiwezekani, ni ile tu kutokumsogeza karibu. Na mimi huwa najua sio lazima watoto wote wafanane na baba, kwani watoto wangapi jamani hawafanani na baba zao? Wapo wengi, yani not only one person. Tunawajua watoto kibao ambao hawafanani na baba zao, lakini unakuta ni wa hiyo familia. Kwa hiyo ifike mahala tuamini kabisa ya kwamba the only person ambaye anaweza kuclear hii situation inayoendelea sasa hivi, maana ni worse one, yani it is so worse, ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo naona hata na yeye labda huko aliko anatafuta namna labda ya kuliweka wazi, na ndio maana hata Diamond Platnumz alivyohojiwa ile juzi, ndio maana alikuwa na crush lile jibu, alafu akalikataa kijanja, kwa sababu anajua yeye hahusiki sana katika kujibu.